99er. Yeah. Hapo nyuma sema zoza. Hapo nyuma sema zoza. Hapo nyuma sema yeah. Niko na fans kina form ni kuzoza, gwethe imefanya nigeuke kisoja. Mama anadai san kuwa dokta, Nena anadai guap na kuroga. Form ni kuchachisha magalizwa na back it up. Hapo nyuma sema zoza. Form ni kuchachisha magalizwa na back it up. Hapo nyuma sema zoza. Ketepa na kibigiji kusanifu kwa kizigizi. Ani ni mdhikidhik na anadai kinini nini movie hapa scenes niko ndiko siki DVD kusepa daily ndiyo dream so let be na CVV. My haters na wa delete na beef mimi.
Hapa kuna AC, usijali.
By the way, ukimake hizo jokes zako leo unatulipa.
By the way, leo na make hizo jokes. Hakuna kitu kingine nafanya. Nyinyi ndio mnafaa mnilipe.
Ukimake dry joke unatuwekea 100 kwa account ya Zoza. Every dry joke.
Kona till number by the way.
Every dry joke.
Sawa. So mnani hold accountable.
Yeah, so usituletee hizo jokes.
Mbaya, tunazicount.
Kai, shaanza.
Wagwan guys, welcome to another episode. Tuko na the voice of the party.
Yo, wagwan.
Hi, Balo in the building.
Cheki leo nimekubaya gift Balo.
Sasa Balo, aki usitoe Kenya na tunaogoja utoe. Bla.
And cheese.
Ebu unafaa umeze zote.
Unafaa muonyeshe, muonyeshe.
Unasema hivyo na unajua
Ameze moja.
Akimeza moja career inaisha.
Akimeza moja ni hivyo.
Kiragu place yote huko na kukujia.
akimeza sahi watafikiria ni mtu different on set.
Ndakukuta.
Wa wa wa.
So wa wa wa.
Wow. So sasa kumeza.
Hata kurecognize.
Eh.
Juu nikimeza sasa sauti zitalost.
Zi, wewe ndio utajua.
Watauliza kama ni Sony usimeze.
Utaacha kuhype.
Kwa tu voice.
Noma. Hiyo nayo ni noma.
Ah, mseme kuchomea.
Na huyu jamaa ameleta hii kitu chini ya maji nikashindwa brown envelope na hatuna watu
Hata mimi nimeuliza ni zangu.
Finally.
documents leo.
Leo hatuja chrome.
Leo mambo hadi kuna AC.
Eh.
Hakuna stuffiness huku.
Lakini watu wakajua vitu tunaongelelea.
Uoni tume move by the last time tulikuwa na wewe kwingine.
Sasa chini.
Siku hizi hadi hatukunywi chrome.
Hapa na kadi light skin na ndo nimevaa kila kitu.
Ah,
Ni venye sasa siku hizi nywele lazima mlipie ndo muone.
Ah.
Last nilikuwa hapa nilikuwa na dread.
By the way.
So bado ziko tu, ziko kwa kinyozi.
uliuza. Oh.
Really? Hiyo si ni uchawi, nafanya kwa kinyozi, zitoe huko.
Si ndo nikirudi huko ziekwe huko. Sasa niende
So ingine nazo kejani.
So unataka kuzirudisha?
nazo kejani alafu msee azipate kwangu. Si unajua mimi ni kama nawaroga.
Lakini yenyewe hiyo
Nadhani zile za mawip.
Naanza kwa DJ alafu sasa nawaroga sasa official.
kala yenye umeweka kwa nywele huwezi weka locks.
Tatishanaje?
Oh,
Mawip.
Hizo ndo za BDSM.
Nani msee nazo?
Sasa atashikanisha kutoka wapi mpaka wapi? We ni mtiaji manzi.
kuna mdema alishika zikang'oka.
Kai.
Kwani uko na cancer?
Kai. Hey, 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 hey. Kwanza sasa hivi wamesema tena hii weather ukisikia joto na baridi at the same time, naweza kuwa pale stage 1.
Window stage, walai.
Window.
Pitie mahali uangaliliwe.
Umebant.
Stage ya cancer.
Ah, ah, window stage. Window
Ah, window.
Hiyo
stage ni ya nini?
Oh, window
stage.
Eh.
stage najua pole pole.
Ni ya ukimwi.
Unajua huku ni milango tu, milango tu.
Ah.
Mia.
Kai.
Hiyo ni mia ya kwanza. Leo tunaomoka.
Huku kuna ka adorable.
Robe.
Kibalo. Bali tutasema vitu tutaki tuseme. Calm down. Aya.
Unajua ndio umetuita hapa.
Hiyo ndo uone tutafanya kitu ushangae.
Kwanza na hiyo nywele kala yenye umeweka kwa nywele.
By the way, sasa umeweka kala.
Ping.
Si pink. Sina dem. Singeka pink ndo ningekuwa naenda interview naambia say dem, my girlfriend loves pink.
Unaweza karuga.
If you know, you know.
Si alikuwa na haukuwa na kala kama hiyo kwa nywele?
Ruga.
Pinkish, reddish, scarlet ama sijui niite aje.
Yangu ni red.
Inakaa ile gari fulani ya nani?
Yangu ni red.
Ya Diana.
Guy.
Asiwezeke.
Kai. Aki Jonito, Jonito.
Diana Wanjiku, si huyo mwingine.
Ile siku watakuja kutucancel huku najua ni wewe na Sony. Hata achaneni na huyu, huyu alisha cancel.
But hii nywele ilikama za gift.
Aje.
Ah, aje.
Kutoka Kisumu. Kutoka wapi?
Sasa utairudisha showroom.
Hiyo aki msianze hadi mnasalimiana huko. Usibedhe
Fari kuload ngori, kuload shida. Kila kitu nimesema hapo ni dry joke.
Nimeload.
Abaye adorable juu alisikia before.
Hata ya showroom
Ya adorable aliget.
Hiyo ndo
nimeelewa. Hawa watu wako busy ama wako serious na life?
Ya gift hujaelewa?
Si ya nywele.
Gift nywele, oh, nice. So nafaa kurudisha showroom.
Umetry siku hizi una catch up.
Na catch up by the way guys. Umempea hapa Strepsils nikakumbuka vile sauti yako iliniamsha Chris Martin.
Sauti ya nani?
Yako.
Ulikuwa umedoze?
Oh, nifikiria ni Vlad. Kwani ulikuwa umedoze?
Oh, nimesema kuamsha nikakumbuka hizo ma morning glory za nani?
What?
Za?
Za nani anaitwanga yule demu wetu?
Oh, Warira.
Umetutoa mbio.
Warira. Pole pole pole.
Hey, sauti ya Vlad ilikufanya ilikuamsha asubuhi.
Uamke.
Ah, si mimi.
We nasema wewe.
Mimi Morning Glory.
Mimi nilikuwa naye wapi?
Hey!
Hey, ayo hata hey,
Unamshana balo siku hizi. Tunashangaa night shift.
Ebu rudia, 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 rudia.
Ati Chris Martin?
si nilikuwa mavitu tu, nimechill tu. Nilisikia sauti yako hapo uki hype event, niliamka nikafika stage 4 am huko mbele nilikuwa. Mama mimi Soni, mlituona though?
Yes.
Eh.
Tulikuwa Mbogi.
Kuna time hatukuwa pamoja.
Nikikuja kwa gotea ukwa.
Si naona kisha nilikuwa tu mahali zinashika.
Oh, so ukasikia sauti yangu karudi.
Eh.
Damn.
Hiyo set ilibamba. Guy, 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 guy. Woi, balo.
Unafanya na blush. Hapa chini ya mia.
Okupe chwani saa hii kutoka budget yako ya 100.
Sasa ni 150.
Nimefika Ruabe.
Sasa ni 150.
Amedu?
Hapa tunatoka na JD.
Amedu? Sasa tunakufuata jioni?
Bana.
Sawa, tutakufuata jioni.
Siwezi enda penye unaenda leo jioni.
Ah, mambo yangu
Mbona?
Ja.
utafurahia.
Hata ujue anaenda wapi?
Si alishasema.
Si anaenda kuona game.
Mambo yangu naweza furahia sana.
Oh, walai.
Oh.
Mshindaje lakini mzee.
Kufiti?
Mhm. Karibu Zoza.
Nashukuru. Asanteni sana. Nanipigia shout out kila siku tuna nilikusikia Zoza, nilikusikia Zoza. I am back.
Finally.
Woo.
Tukiboeka tu tunakutaja.
Eh.
Kuna mamiti sahi na maumbwa. I am back.
Ah, na mgongo.
Hizo za kioni anatembea mgongo wazi leo. Video feature.
Hey.
Mi at this point sijui nini inaendelea.
Episode wase watafloat tu yote.
Sijui nini inaendelea but inaendelea tu.
That's why ufai kuona hiyo episode kwa uko maji juu utafloat. Ni ukweli.
Swaka, kuna mic zinaweza zimwa?
Ah. Zinazazi.
Hata akiongea bila mic atasikika.
Kuna mmoja alikuwa kuna mwenye anajua zima yake.
Mwingine bana. Kazi
Thank you.
Mimi ni
iko aje lakini?
So good to be back.
fan tu hapa.
Kazi iko fiti.
How's work?
Uh-huh.
What's cooking?
Na travel sana.
Man, Farii alikuwa sema una stay airport.
Manze.
Eh.
Msee yushinda amestrict tu airport.
Domestic airport imekujua.
Ama uko kazi huko bro.
Ni kama
Oh.
Msee ana package ma nini, ma luggage.
ndege huko. Ndege huko bana. Jana bana nilikuwa nasikia bana msee anamwambia unajua wewe ndio unashuka kesho. Niko like mnapangana yani kupanda ndege hivi. Yani kuna msee alisema nikaa hataki kuingia job. Jamaa mwingine anamwambia engineer anamwambia si unaingia kesho. Niko like mnachagua kwenda.
Wa.
Si mnipe hiyo job. Ni venye sijui anything about engineering.
Shinda.
Labda niende huko nikuwe flight attendant.
Ai.
Si unakuanga.
Eh, ipako.
Hapo utoboy.
Hata kuna Vix Kingo.
Mi huenda backseat.
Kwa ndege.
Ndio ufike wa mwisho.
Walai umekuwa ukitravel sana.
Yeah, nashukuru God, imekuwa opportunity poa.
Mm. Mhm.
Na pia unajua ukitravel sana una get kupata communities everywhere you go.
Yeah.
So kuna Mbogi ya Dhumo, kuna Mbogi ya Coast, kuna Mbogi ya Nax,
So kuna mademu huko town,
Ni madem.
LD.
hizo town zote.
Unajua ni last time ilikuwa kudishi na county.
Mabest wangu tu.
Sasa hii ni reality bro. Sasa hii ume Wow. Hebu ziseme zote.
Anaamkia Mombasa, anaamkia Kisumu.
Mombasa, Kisumu, Nakuru.
Yaani msee.
Uzuri nyinyi si lakini sana najitetea. Anyway, new streak na mimi, new jua the first flight out niko nje. Ya mwisho naingia na ya mwisho natoka ya kwanza. Jana nilifanya vice versa. Nilifanya saa mchana.
Never let them know.
Then let them know your next move.
Mm. Afande please.
Nilihama sahi uliona views.
Naonanga siku hizi unaonanga magame.
Siwezi lipa.
Na landlord wako si anafurahia tu.
Nalipisha. Kwa nini?
Hata ukaangi kwa hiyo nyumba.
Si uko ni ka lojo unaingia
Ushindaje?
Kwangu si ni Airbnb.
ukitoka. Mchana.
By the way, ukirent tu bafu na bedroom.
Wewe ukijua kuna game ya rugby we come.
Sawa.
Una stay hiyo zabe.
Nakuachia ki.
Wakinipeleka showground napiga simu.
Hiyo watch.
Ah, direct.
Sawa. Noted.
But niko happy kwa hapa. Yeah, and a lot ina come through. Sahi nataka ku what's cooking ni kuna bash.
What's cooking? What's cooking?
Mhm.
Aha.
Kuna bash pool party.
Bash gani?
Mhm.
Wapi huko? Kisumu.
Ah, Nairobi tu.
Mm.
So hiyo lazima DM. DM.
Ni private.
DM. Ah,
Eh,
Hey!
ni mchana, acheni hizo bro.
Hey!
Ni juu unajua hiyo area si kubwa sana.
eh.
Haitaki watu wengi.
Kuna kitu na try kufanya, so unajua uki open to the public pia wasa watajaa.
Ah.
Ukilimit pia waambie wasa buy tickets, kuna wasa watakam. But nataka kila mtu get the whole experience. There's something I'm launching, so nataka tu kufanya mabash kiasi kiasi. So the first place nimepata ni Basic Corner Pool. So nikasema mbona tusifanye pool party? Alafu sasa unajua nisha dancehall siku hizi.
Ishakuwa ni yako.
Ishakuwa ni kani yangu, so
Walai.
So watu wanakula wine kwa maji.
Mm.
Bas.
Eh, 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 eh.
Wewe, hapa nao
Bas.
Itakuwa noma.
itakuwa noma.
Ndio maana una gatekeep.
Wacheni kuifanya hivyo iko explicit. Mtafikiria
Bubbly bubbly.
Oh.
watu watafikiria wanakuja hapo nini? Bubbles zenye zitakuwa ni watu wakiswim.
Kwani pool party? Kwani outfit ni inakaaje?
Hey, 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 hey.
Wengine wakidrown.
Kwa sema hivyo.
Wala kuna watu hapa
Wewe.
hawako on set.
Kuna ile pool party tulienda nikarusha ule dem. Hakuwa anajua kuswim.
Dema lilia.
Ulikunywa maji.
You wanted to kill.
Mimi nilimrusha huko tu
Mlikuwa bash?
Eh.
pool party.
Ilikuwa bash ama mlienda tu swimo?
Ilikuwa exclusive.
Ilikuwa pool party
Kai yako yenye unataka kuweka.
But yangu najua ina
in some rich neighborhood.
Ah, acha tu.
depend. So huwezi mrusha tu hivyo.
Umeona?
Wewe ni mshamba
Eh, wewe.
Oh, ina depend.
lakini sawa tu.
Oh, akigai. Balo hii episode nitasema oh kama mara 75.
Ah, ilikuwa imenipita.
Hatuta drown, sijali, tuta drip. Mtu anaweza kuja amevaa jeans.
Bas. Actually ni trip. So kama piga luku.
Hakuna bikinis.
Si unaweza ingia,
Ukiambia sasa bikini unajua tu. Wasa wanaweza ingia swimo.
unaweza ingia kwa maji alafu utoke kama
Unaweza ingia kwa maji.
So kama boys wanakavaa
umedrip.
Tuteka. Sasa unataka kuvaa bikini Vlad?
kama mtu na shorts.
So wakati nikijaribu kukutumia hii video ukose kuweka.
Shorts. Nadai kuvaa shorts.
Si shorts.
Yes, sawa.
Si ugoje kwanza hii weather kwanza i change kidogo.
But that's yeah. So tunafikiria kufanya different thing in the team.
Ama pool ni heated.
Relax.
Place tunaenda actually pool iko heated. Ni place
Unaona?
Eh, kumbe kuna wenye wanakuja kuoga.
tulikuwa before ama tulikuwa last year.
Sikuwa mimi.
Hamkukam. Penye nani alifanya, lakini nikisema itajulikana tu ni wapi.
Usiseme.
Kuna bash fulani tulifanya last year Feb.
Ah.
Oh, invites only.
Kwenye hiyo base. Haikuwa invite only.
Hiyo mambo yako.
Ilikuwa and friends.
Oh, yes.
Umeget?
Hiyo ndo vako ya kutokwa. Unaambiwa
Man.
And now at,
and friends. Alafu utastrikiwa hiyo siku.
Unaweza mDM kama ukai poa unaambiwa iko.
But anyway, so I think
Alafu hiyo siku atastrick the following day. Atazima data.
ujiona venye nastrika alafu hazijaenda, so unaacha.
Hazienda. Unaziona kama movie.
Unaacha tu data pa. Kesho wasaa piga simu, uko wapi, uko wapi? Kaja na kesi aliona streak yangu akaniambia, najua penye usijaribu kukataa. Kaambia niko nikwambia.
Hebu mnaweza guess hii kesi yako wapi?
Kisumu.
Kwa barber shop hivi. So unyolewa daily.
Eh, at least anaomosha huyo baba. Huyo ni baba ya mtu, lazima akule.
Lakini ushinda na huyu jamaa.
Oh. Hapana, sahi yako nini?
Masmocha.
Sahi najua penye yuko, penye sasa siwezi sema.
Kwa mnafungwa
Siseme
Ndakuwa nachoma.
mnapiganga masmocha na yeye mbaya.
mtatuwekea machapo kwa hiyo nini? Hiyo exclusive na cocktail.
Definitely. Siku hizi entrance ni chapati. Entrance.
Unajua chapati yenye si tunajua ni ile bare.
Takupiga
Sio.
Tapiga chapati.
kichapo
Sahi
ya gwedhe.
Upgrade to none.
tutaungana. Tu nini na chapati.
Ah.
Kai.
Entrance ni chapati.
Imefika punch, imefika punch.
Eh, watu tumie tu thao.
Hapa JD na
Kai.
Well, acha tufanye watu warudi waanze kuwatch.
land.
Kwa comments hapo chini, confirm tumefika how much sahi.
Eh, any dry joke amesema.
Ndo tujue nani ni bright. Obviously hapa tuko bright. Ni ukweli, ilikuwa ni joke, si ni?
Sawa. Sema basi.
So
Ama ni hizi madigaga. Mtu akiweka hizi madigaga ana change kidogo.
Ndio maana nafanyanga job usiku.
But sijai kuona job day shift. Sijai kuona hivi mahali day shift. Rada.
Time yenye
Jana
Day shift.
unamuonanga ni Sunday peke yake akienda game ya Mosquito.
Exact. By the way, nishaimwona mahali day. Na mosquito tu bado hiyo
usisahau,
Ni ya
timu yenyu.
usianze kuambia watu stories zetu.
Mosquito, eh.
Ndawa juu tuna oh.
Ah, ilikuwa game.
Siku hizi
Storm.
Hi.
mnaitanga game.
You guys are playing games.
Sawa.
Eh.
Kalongo.
Kuna kitu ya msho?
Mimi siwezi play Farii.
Eh.
Wananiogopa huku nje. Wanaona huu ni stima tu. Maybe ni kitu hivi ka wig ndo anaonanga guy.
Ani wig.
Ah, nilinunua
Ulidhani nini? Eh.
kwani inaweza kuwa ni nini?
Guys, tuachie room.
Manze.
Tuachie room mama.
Manze.
Shida yenyu ni hiyo, nikikomplimentiwa inawauma because 90% of the time mnashindanga hapa mmeniekelea chini.
Tuendelee, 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 tuendelee.
Wewe ungekuwa ushanitoanisha
Enyewe.
Ah, si mimi nilikwambia kawiki kako sawa.
hapa.
Tuko kwa box already, so ndo maana.
Sema mambo yako.
Sema tu.
Ushaingia box.
Sawa, sawa, sawa. Wewe ulienda blankets.
Wa. Hey, Rasco najua balo Blankets and Wine hii ya deck,
Hii ni blankets gani? Oh, the last edition. Wala la la la.
Balo.
Kumbe ni msanii.
Mi Rasco yeye anajua mangoma za Costa Ojwang hiyo design. Hata anajua ngoma zake hata kumliko. Alafu hiyo time alikuwa amevaa kama msee wa Karate Kid. Ukiangalia streak zake wakiwa kwa hiyo tent ya Costa Ojwang.
Ulikuwa unajiuliza nini na hapa?
Hizi ni vitu gani zinafanyika? Msee amefunga, amevaa ki white robish hivi, alafu iko na pants, amefunga ni shapa. Unaanza kuona wanachachishana hapo kuingia kwa stage. Alafu Costa Ojwang aliingia Naweza sema ni aliingia the right time. Sunset kigo down tu pole pole. Aliperform for 1 hour, 1 hour plus. Hizo omse anajua kuperform. Ama ni wewe ulimfunza?
Jamaa anaimba.
Ah, hata ni yeye alinifunza zingine. Si unaona sasa Chris Martin, performance yangu ya Chris Martin ilikuwa different na ya Cranium.
Mlifanyaje? As in ndo mpate na Costa Ojwang.
Wanaomba njia. Taomba namba tukitoka hapa. Wewe anapenda stage.
Lazima tulete Costa pia tuambie story yake.
Huyu anafaa hang out na Rigo. Rigo ndo nampataga ameingia stage.
Hey, Regan.
Rigo ako stage kila saa. Rigo ni Sean Paul bana, kana Grouchy. Nafanya set kidogo naangalia nyuma Rigo yuko.
Unashangaa beshte yako anafanya nini na alipwi?
Same to Summertime, same to yani Rigo
Na jamaa si msanii.
Anakuanga tu. Alafu ako na katenje.
naweza toka home. Naweza toka home na Rigo hatuna ana rather ana ticket ama ako na ticket.
Ataingia?
But utapata si ticket yenye ni all access labda. But utapata Rigo kwa stage. Trick yake sitaki kuambia juu watu watajua.
Solfest alikuwa hadi na gumboots. Kwani huyo mjamaa anakuanga na alikuwa
Bana Rigo. Solfest pia Rigo alikuwa stage by the way tukiperform.
na gumboots.
Ilikuwa nyi mlienda fun show.
Wananchi.
Oh, mimi nilikuwa VIP show na nilifanya set ya mwisho na Shinski.
Heri wewe.
So tukifanya set na Shinski kidogo tu naona nyuma yangu naona Rigo.
Rigo.
Kwanza nilimwona hapa chini ana record ana Rigo gonga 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 kiatu.
Amsea uh-huh.
Then kidogo yo Rigo. Rigo ndo ako na the perfect shots zangu, lakini I think hizo perfect shots zinakuwaga zenye labda wase ninishaenda chini. Chris Martin same thing. Rigo ni kama Rigo ni vibes. Rigo anafaa kuwa stage manager man. Anyone mwenye anafanya gigs wacheni Rigo kazi.
Hey, Rigo.
Hiyo ni tick.
Anakuanga kila mahali.
Unakwanga umeinama hivi unainua hivi kichwa ndo amekuja kukusalimia.
Alafu asubuhi utapatana naye Fitbit akikimbia.
Imagine.
Saa 1.
7 am. Ile
Pia nyinyi mna show off, hawa watu wameanza kupiga gym ovyo ovyo.
Hawa labda ni ad.
Man, kuna kitu what are you training for?
Ask Kiragu
Unaendanga gym balo?
5 a.m. every morning.
Walai.
5 am si unakuanga kazi.
Weekdays.
wakati wa kulala ni nauliza
Weekdays, weekdays.
Hata
wakati wa kulala.
Hujatoka klabu.
hujatoka club.
Ndio mna uko set ya mwisho ya reggae at 5 am.
Weekdays, weekdays.
Unatoa
Weekdays kila 5 a.m. nakuwaga niko gym. Leo sijaenda juu jana nilitravel.
What? Same.
Sio ushinda umetravel.
But jana nilitravel nilienda gym alafu nikanini.
So wewe endangi gym.
Weekends mimi ndo travel sana.
Wewe muulize mambo ya steps.
Leo umefika ngapi?
Guy, mbona steps mimi? Uliza Kiragu.
That's why unatembea na bag kila saa akiwa tu kwa barabara kwa hivi.
Niko in my bag, maybe hiyo ndio tunachase nayo. Unajua you never know, town ni ngumu siku hizi.
Hii pressure ya steps sijui imetoka wapi.
Hata mimi sijui.
Ilianza ka joke.
Si tulienda nini?
Siku hizi kila auna uko
Mi siko hadi.
Uongo.
na
Sitembeangi.
oh.
Oh.
No, niko tangu vroom vroom. Mimi nakwambia hadi matatu tunamuona tunasema, oh my God.
Oh.
By the way, hatuja meet tangu beef.
You use this?
Last ilikuwa
Ah, nilikuwa Chris Martin.
si sisi kumeet kuchapiana yetu, hatuja meet.
Mambo ya wazee, hiyo muonane
Mambo.
Bado.
kando. Hiyo.
Last time tulipatana bado alikuwa na Futsubishi.
Ah, two-legged.
Sahi. Naionaga tu kwa Snapchat.
Labda ilichukua on the highway like a rat.
Kuna vitu huyu jamaa udu naogopa.
Hadi alibaniwa, sasa huwezi muona.
Sina Snapchat hata.
Hana Snapchat.
Sina kumbuka
Imagine.
Ile
ukiwa Vlad.
I guess ulistuka. Kwani
Lakini ulikuwa unabamba.
Ama mlinireport.
ulistuka ukaripoti. Ndio.
Nilikuwa nashangaa.
Si mimi, si mimi, si mimi, si
Ndio.
My
mimi.
Umeona?
enemies.
Si mimi, si mimi, si
Alistuka.
Ai.
mimi. Mi na enjoy.
We, mi najua ni mtu tu random hata huwezi fikiria.
Mi na enjoy juu sunroof inakuwaga iko wazi every time. Huku bonnet ni kama mmemaliza. Bonnet yenyu ndo boot. Badala ya boot kubeba vitu bonnet ndio inabeba. Vlad lakini congrats lakini.
Ah ah.
Thanks, thanks man.
Nilikuwa niwaambia story ya steps tulienda na Kiragu Karura. Kuna base ya caves after waterfall.
Mlikuwa mnadu?
Tunatembea, kwani inakuanga tu na activity ama?
Najua ni Mkamba.
So kunaweza kuwa na some activities.
Alafu naona Kenya inaingia ni waterfall, cave.
Ah, nice. Yes.
Man, najazoea maji.
As in
Acheni
Bwana, endelea.
Tuambie ukweli.
niongee, kumeanza kuwa na joto.
Endelea.
We
Endelea.
Kumeanza kukuwa stuffy huku.
Ehe.
acha hizo.
Before tufike kwa caves.
Hii ni yellow na blue room.
Before we ngoja, before tufike kwa caves tukaona monkey ya kwanza.
Red room.
Nikamwambia Kiragu, mi stories za mamonkey, unajua nimewatch ma movie.
Kiragu akaifuata.
Tunaweza bebwa hivi. Tukasema maybe hakuna.
Kiragu akaifuata.
Alikanyonga. Alikanyonga.
Kiragu anaona tu monkey. Kuja hapa.
Kiragu anakaa chingi strays daily.
Kuja hapa.
Tuko na ya kwanza, ya pili natoka hivi kwa cave, ya tatu hata hatukungoja, tulirudi mbio, tulisema fuck the caves, twendeni kwa exit. Hii tunaweza kwa sacrifice.
Ulikuwa tuna Kiragu peke yako.
Kwa cave.
Alafu wazungu wengine walikuwa wanatufuata nyuma. Wakaona tumerudi haraka, maybe walijiambia kakuki kameisha haraka. Hawa wako na
Kiragu akai.
So umesema zilikuwa monkey ka ngapi? Tujue rounds ni ngapi?
mange kaa 100.
Oh.
Hadi zilikuwa mingi, macho zilianza tu kutokea kwa
At least Kiragu ako na
At least,
ukuta.
bahati.
It looked so creepy we had to leave.
Hiyo ni movie gani uliwatch? Ilikushtua?
Animations niliwatch, dem mtu anaingizwa kwa shrine huko anakuwa bibi huko, maisha ina change. Sitaki mimi hizo mavitu, that's a curse.
but you are a Kamba, you can beat them.
The Monkey.
No, hiyo nayo naogopa vitu za giza giza.
Kiragu aliona monkey mob.
Mamange. Hata si moja.
Basi hiyo siku hamkuwa na bahati.
Sasa hata mbona niliwaambia hii story? Unajua kwa comments watu wataongea.
Hiyo story yenyu lakini, eri nyinyi lakini.
Hey.
Sasa mliamka tu asubuhi mkaona mwende kuona miti.
Anyway, sini steps walikuwa wameenda. Kai.
10,100 steps for 2 hours.
Hey, Kiragu. Hey, Kiragu. 2 hours.
Na next time tutaenda more.
7K.
Miti 2 hours.
Hiyo ilikuwa benigni.
7,000 steps leo. Hizo ni za club.
In 31 minutes.
Round kwa club.
In 31
Kwa nini
Kigotiana.
minutes.
anauzanga shorts kwa klabu?
31 minutes. Siku hizi jua watch na steps imebidi sana nianze kuchukua mic nazunguka club nikibamba wase. Toeni stage kwa club. Sasa mimi niko kila mahali, kwa kila meza.
Hapo unaweza pigishwa mashots.
Na ulikuwa umetravel through flight.
Siwezi.
So ulikuwa unashinda ukitembea hapo kwa ndege.
Kwa ndege.
Bana, hii ni ya leo in 30 minutes.
Una serve watu. Oh.
Hii ni leo 30 minutes nimenini 7000.
By the way, unajua tukienda na Skyward ule jamani, pilot ndiye ana serve drinks.
Hey, jack of all trades. Yeye ndo anafunga mlango. Ai!
Simngeacha hii episode itoke after summertime.
So kana walai.
Acheni hizi.
Wanaweza nipea kazi.
Walai tulikuwa shangarada. Bado ni yeye ana announce anawaambia mmefika.
Kwani nilipa na pochi.
Safety precautions.
Hiyo nalipa fare kama ati.
Ungerushwa nje kama msee wa Super Metro.
Wow.
Ati
Jote hapana.
Sema hivyo.
Yes, if I go.
Nyinyi watu nyinyi.
Acha but tupeane gift safishe rada.
Ai, nyinyi. Ndio hii bag ya kubeba steps.
Yeah, this is for you. Hapo unaweza rusha nini? Mic. Nabebanga nini ingine?
Saa, kofia, dai.
Strepsils.
Acha tuweke steps sahi.
Na kichana.
Tuziweke hapo sahi.
The first Eish.
Si tunatakanga tu uko on brand na unaturepresent vizuri. Kwanza tukikuona kwa event uko na Sema Zoza.
Lakini
Nisiposema na
We love it. Utafanya tu hivi.
tangu kwani ulipeana hiyo kofia tangu cranium hatujaiona.
Maybe alitupa stage mama.
Walai, walai.
Alirusha hivi.
Ama uliruka wakakuibia.
we, asanteni sana man.
Rusha Strepsils.
Karibu.
Narusha pia boots.
Karusha hapo ndani.
Ndio hiyo kitu ya kwanza kwa bag.
Bas. Na bebe kichana.
Ya nini? Si jamaa ndo anatafuta kichana.
Yako ni ya ndevu.
Niko nayo hapa nje. Kama unadai.
Thanks. Wow.
Cheers man.
Hey, ama pia mimi nikuja kama
Mali ni safi.
Mali naye ni safi.
guest, naweza kuja kama guest.
Hai ngumu.
Hata maua, hata plastic.
Hizi watu wanapata wapi? Because kuna watu wataniuliza. Hizi msana get wapi?
Hatu DM.
Kwa website yetu zozapodcast.com. Zinauzwa kwa bei nafuu.
Very.
We DM tu.
Sijui ni how much.
Tuwezi kosana.
DM.
We DM.
Kama
Na hiyo
By this sijui ni how much.
mjiongelele.
do, by the way, na hiyo do yenye imenini. Mwenye atahesabu dry jokes namba ya bag, tote bag.
Bag.
Na leo usiku.
Kwa comments.
Yeah.
Yeah. Comment, comment, comment.
At least.
Oh.
So go by the end of this video tutakuwa tushajua nani amehesabu mob.
Wani msimfiti.
So the next episode kwa comments tutaangalia. Kuna deadline ama kuna deadline?
Next.
Hakuna.
Ikidrop taangalia,
Saudai kulipa.
Zikidrop tu.
tutakuhala.
Tuweke hiyo do tukushikie.
Mimi ndo namgift.
Sawa. Sawa.
Niko na nywele ya pink.
Si utoe watu.
Ya nini na mbona mmeconcentrate on nywele hivyo?
Tunaweza pata views labda.
Nasema niko na nywele ya pink, mimi ndo namgift. Hiyo ni another dry joke. Tuendelee.
Oh, hiyo stuff umeisema mara kaa 4.
Man.
I'm get.
Tusha get.
Episode ikianza. Tulisha get episode ikianza.
Soda tucheke tena.
Mi hata ni kama hata sijui tunaongelelea nini, but ni sawa tu.
Ah, poleni. Tushamaliza na steps.
The pink one ni hiyo. Ni hiyo tutapatiana hiyo. Ushaisikia Mama Jimmy akisema pink?
Pink.
Pink one.
Mama Jimmy, kwa umetutoa. Mimi sijui. Nimefloat.
Uji Mama Jimmy? Mama Jimmy na Papa Jimmy, si ndio the pink one?
Oh, Mama Chimi. Ah, oh, unaisema vipoa.
Ah,
Oh,
Haifai kutokea hivyo.
unafanya anakaa mse
poleni.
Sema Mama Chimi.
different.
Machimia na kula life huko majuu. Watu kwa comments
Mayolo.
watu wanaumangwa na kila kitu. Sijaielewa by the way. Mbona watu umwa na maisha ya mtu hivyo when you're doing good like
Kama
Hebu bado tuambie.
anyways.
Valentine's yako.
Kidogo mnikujie. Si ulisema mimi ni hoka hapa introduction.
Ah, ni sinanga chuki na mtu.
Tangu Valentine's bado una red.
Ati sidaga. Imagine msee alisema ati kazi yangu ni kuhawk, nimetoka kutoka kuhawk hapa hadi Malindi. Ndo niongeze steps. What is that? What? Usicheke. Usicheke.
Tuuliza msa Coast.
Huyo mwenye acha nisiseme.
Lakini
Wala bin wala.
We, pia utakuja upod kama mnabambika hivyo na hizi majokes.
Siendo msa Coast.
By this time
Msokisi wa kwetu?
kuna
unaongea na Kaneda kizungu ama Sheng?
I thought ni wa kwetu.
Kilami. But ni mtu ni anaongeaga pia Kiswahili.
Na Sheng.
Sheng namfunza.
ni DJ mgani ya DJ mgani ya KMCA ilikuwa noma mconnect?
Unaweza nipea namba? Najua mko kwa comments mkingoja niulize hivi.
Sasa unataka nichome watu wewe?
Ah, si ni ile mile mara ya kwanza tu, like bado unaona kaa ule mzee.
Basi tushe ule mzii.
Your top 5.
Yeah.
Tushe ule mzii.
Oh.
Hapana, pia hiyo siwezi.
Hata si
Not in order.
Not in order, not in order.
Saem, Mr. C, Farii Mutheu.
Not in order.
Oh, ah, we ni DJ.
MD.
By the way, ni DJ.
Eh, ni DJ.
You guys have jokes for days.
Ah, hiyo umetry, hiyo umetry.
Cheki cheki on the ones and the twos.
Hiyo umetry.
Anytime I mention Sir M, naingizanga tu my jokes.
Usiku.
Aki pole. Na kuassociate na Shege. Pole.
Ah, sure.
Unaka ku DJ kunyesha.
Okay.
We.
Bado anahepa hii swali walai.
Eh.
Situambie tu.
Sema tu.
With no particular order.
Sasa hii tukikuuliza your favorite podcast utaanza sijui kusema huko, sijui nani, sijui na bado uanze na sisi. Ubebe hiyo kiondo. Ukienda.
Enyewe ni mkama. Sema tote bag inaitwa kiondo. I think from mshasikia.
Yenye tu wanakuja tu.
Mshasikia hata hapa. Kuna venye sehemu hucheza very differently. So akiplay ushai simama mara kaa mbili ama tatu na tano na shindo jamaa amedu nini?
Jamani mzee. Pia unatii.
Pia mimi natii.
Chris Martin niliona.
Canada ilikuwa a different experience because tukianza ku nini na Canada ilikuwa gig ya sandwich. First ever nini na Canada ilikuwa gig ya sandwich. Ilikuwa penye Masa usiku sahi. Hiyo base.
Walikuwa na win huko kitambo.
Walikuwa walifanya the first nini huko. Fanya, was it the first ama second live show?
Ilikuwa ya pili.
Ilikuwa pili. Ilikuwa ile ya Valentine's.
Yeah.
A Toxic Valentine's ama kitu kaa hiyo.
So yeah.
So mimi nilikuwa hapo, nilikuwa nimeenda tu kucheki pod nini, then Dede akaniambia panda stage, panda stage. Bora alinipea match akasema panda stage. Match ilikuwa 9 pili, ilikuwa gana nini ya
Karozi fulani.
Yep. So hiyo ilikuwa the first experience.
Yaani ilikuwa tu random hivyo, lembo tu pande stage ikaivana.
Yeah, cause nilikuwa unajua sasa hiyo time ndo the first time nilikuwa na interact na set ya Canada. Nilikuwa nataka kuifanya before, but I think acha tu niseme ukweli.
Ah.
Hiyo time I don't think kina nani walikuwa na job alone nani.
Oh.
Kina Kibs. Alafu uki see, I don't go around looking for gigs. Mi hupigiwa simu most of the time. So for example, gig ikinibamba ndo naenda kusupport.
Eh, vile inafaa.
But ukienda kusupport definitely utapata msana kwambia ni aje si ama DJ labda ni beshte yako ama ya mtu ana host.
Lakini walikutumia hata 100.
That's the same
Amoli na tuna tisho.
that's the same na hiyo ilinizalia different gigs.
Hey, Airbnb.
So kulipwa.
Oh.
Hivyo ndio mtu
Haukulipwa.
Haikuwa hivyo ndo unajua unaisemaga vibaya.
sema ni exposure.
Lakini mtu inakuanga hivyo.
Siwezi sema sikulipwa kwa siku kwa plan ya kulipwa definitely.
Yeah.
Unaget. So nilikuwa naenda hapo tu kusupport Canada.
So ilikuwa na fare tu yako peke yako.
In turn.
So I think that's the first experience na Canada na ilikuwa amazing. Nilijibamba mbaya. Then Saem hiyo time ya
Sehemu the first nilisikia ni ya Summer Tides. Ama before that you are done.
nini ilikuwa when?
Summer mi
Last year.
BND ilikuwa before Summer Tides ama
nilijua Summer Tides.
Mic check.
after?
After.
Ilikuwa after BND.
Ilikuwa after Summer Tides.
Yeah.
Ah.
Ai, ilikuwa before.
Ama around the same time basi.
Ilikuwa before Summer Tides.
Oh, ilikuwa before, ilikuwa before.
Ilikuwa Hiyo ndio ilikuwa kai,
BND ilibamba.
BND
wacha tu.
Ile wewe usiwahi fanya kenye ulifanya tena.
BND kuna ile
Nilikuwa nimefiat.
Ndio maana alinionyesha shida hiyo siku.
Walai, mimi nilijibamba.
Vlad. Kwanza alikuwa amekaa kando yangu. Vlad alifanya nikamit kila mtu. Na hiyo siku alikuwa tu balo.
Ah. Shots.
Peleke pole pole.
Na bado ukapanda kwa stage.
Na kakili mbaya.
Nice.
I control my Intakes. So hiyo ilibamba. Sasa bado nini nikafanya na Canada na Sam Summertimes.
Si mliwaroga huko.
Hiyo last year.
Eh, ilikuwa crazy.
Kwanza set ya Saem.
Wenye sikuona.
Alikuwa out mbaya. Alikuja day 2.
Mi niliona tu picha.
Mahali tu bila shati.
Sikuona vile anyway.
So umeusha nemao.
Eh, zi tulikuwa na wewe Terminal 2.
Mambo top 5.
Oh yeah!
Bado mbaya.
Terminal 2 nayo iliweza.
Mbaya.
Number 4.
Nilienda Terminal 2 venye nilienda holiday January.
Lilicheki.
Hata mimi nilienda deck but hakuwa na watu.
But kumetulia.
Hakuna watu, si unaona?
Hakuna watu, si ndio tulikuwa bash.
Kumetulia.
Kumbe si ndo tulikuwa bash.
So pia hii mwaka the same.
Lazima, ala. Na kutoka huko ni Wednesday ama Tuesday.
Ah, hiyo nayo ni
Wallahi, I swear.
Terminal 2 ni Sunday lazima.
vacation.
So umename wase wawili.
Watatu. Oh, wawili.
Canada na Sayam.
Nasema ama nataka kujitaja. Oh, Farii. Okay, Farii nakuja.
Pia
Kwani ushai DJ Rafari?
Hey, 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 hold up.
Guys,
Ulimai paki DJ?
Vlad, unajua naweza kufanya kitu hapo ushangae.
Haya, aha. Story ni yenyu.
Apartment life.
Acha name 3 local DJs alafu 2 international DJs.
All right.
Eish, sawa.
So kwa the third one, mi nilikuwa growing up nilikuwa na enjoy sets za John Raba, Mr. Friday Night. So najua for some inaweza kuwa ni oh, ni nani nani, but DJ John, first of all kupanda stage nimeshare na yeye stage I think 3 times, and hizo experience zote zilikuwa crazy. So hiyo ilikuwa different experience for me, na ilikuwa ni kama na MC ya my
Kama mentor ama role model.
come role model or something.
Hiyo ni noma.
So John Raba, kuna wengi guys. Every other DJ mwenye mi upanda na stage most recently inakuwaga ni a different vibe kwa sababu unapata they don't play the same.
Usifikirie sana.
So unapata huyu anajua, huyu anajua, huyu anajua hii. So I enjoy myself most of the time. Alafu pia inani challenge, inani make kuwa better MC.
Versatile.
Noma sana.
So obviously international DJs kuna Shinski na kuna DJ Neptune na Nigeria.
Ule mmoja.
Lakini
Yep.
Nice.
Eh, noma.
kuna ile set yako ya blankets ya Saem na wewe.
We, mlitumaliza.
We.
Ah, la, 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 la.
We, sasa hizo Vlad ananipigia sijui tupatane wapi. But we.
So
Ni ngumu
Oh, damn.
that was my first ever time kwenda after Blankets like the second Blankets.
kutoka.
Ilikuwa the first ama second. Niliendaga Blankets kitambo.
Oh, hiyo ndio ilikuwa yako ya pili.
Hii ndio ilikuwa yangu ya pili. So most of the time nilikuwaga nikitaka kwenda Blankets, either niko gig ama kuna tu kitu imehappen.
So this
Sijai kuwa ati nimeenda game na kuna Blankets. Ni most of the time ilikuwaga gig. So this time Kosa alikuwa amenipea job kama host wa listening party ya album launch.
ilikuwa Alchemist.
Ilikuwa haikuwa Alchemist. Ilikuwa Magharibi, si Magharibi.
Umesema Butros?
Ah, Costa.
Oh. Oh.
Ilikuwa wapi? Kuna Mageuzi Hub.
We, kwa kunageuzwa.
Kugeuzana.
Huko ni kunaoma, eh.
Seriously.
Tufike Jonito.
Hey.
Tujue rada.
So anyway, so that was that hapo ndo.
Kaimbiwe Nyanduse.
Nyi kupewa mic tu mnabonga nyinyi.
Anyways, so tulimeet na Costa venye pia nilikuwa nafanya another listening party. Ilikuwa album launch ya Octo.
Na wewe ulimitaje Balo?
Kichkaliech.
Balo. Maybe tulipatanaje na Balo?
Futa.
Danganya.
Tisa.
Cities up.
Kuna tona mimi nipatana naye tona ile ya Galeria.
Azi. Cities up.
Si Tisap. Ni Tona. Juu
Jonito alikuja hapo kuni tunaweza fanya interview.
Eh, nakumbuka hiyo tona.
tulipatana na Tona.
Ile
Juu
Tunaweza piga
tulikuwa
tulikuwa na
picha.
na kameramani.
tulijuana before.
Si
Tulijuana
First time
ilikuwa Galeria.
before.
tulijuana before
Aha.
Tulijuana before.
cause ya Rick Hype. Rick Hype tulikuanga classmates na yeye.
Ah.
Mimi, Rick Hype na Nico.
Hata hiyo ndo the only, hiyo ndo the way alikuja kuniuliza for, ilikuwa picha ama video something.
Ilikuwa vida.
Alikuja, ilikuwa video na pia picha.
Ilikuwa vida.
Uliza iko wapi?
Hiyo galeria na ndio nakumbuka.
Niko na hizo picha. Niko na hizo
Sisi wenyewe hatuna.
Picha tuko na
picha hadi saa hii.
Picha tuko nazo.
Niko na hizo picha hadi saa hii.
Unaona ile interview yenye akina Farii alifanya?
Video.
Hadi si wenyewe hatuna.
Hadi kameramani hatumuonangi.
alienda mteja.
So Jonito alikuja akaniambia, mimi ni Beshari Kai, nilikuwa nataka kama mnaweza nisaidia tu kufanya video. Alafu Macoins pia alikuwa amemuongelesha Macoins pia. Macoins akasema tu haina noma. Then kukatokea na noma sasa. Kwa ground.
Sasa wakaanza
Eh, hiyo siku kalinuka.
Kwa ground. Si ndo tulishinda, si ndo?
kalinuka.
Kalinuka.
Ni si tulishinda.
Wapi?
Mse alikula kichapo.
Si tulichapwa game, tulifungwa. Si tulikuwa timu moja na Sandra. So si tulikuwa jita. I think hapo ndo one of the first nini places tulitumia jina Mosquito. I think
Si nyinyi ndo mlishinda? Si ni nyinyi?
Haya, walipigwa
timu ilishinda ni watoto wetu, vijana, sitaki kusema watoto wetu, vijana wetu, kina Dan, kina Bill, kina Fanu.
bench warmers. Akina Fanu. Akina Manolo wenye walikuwa wamekama hapa time fulani.
Hao sasa ni wazii, hao sasa ni wanoma.
So hao ndo alibeba. But sasa si bado si tuligain cause pia tuligawana pesa vizuri.
Mlikula yote KFC.
Na ilikuwa pesa nono.
Na iliongezewa machi kiisha.
KFC, hata pesa ya game haikuenda KFC. KFC tulikuwa na sponyo.
Hiyo siku nayo pesa ilikuwa nono.
Makoins alibambika akasema acha abaie vijana KFC.
Na macoins.
So pia si tumuita tubaye nini ya chapo.
Bocha.
Anapenda chai, so itabidi tu.
Na chapo, si unajua kuna connections.
Wa.
Kai.
Ah.
Jonito.
Si kila mtu anajua hiyo story though.
Jonito utakansoliwa.
Mimi nakushow tukiamka hapa tuone ti ni wewe. Ati no way.
Bye match.
Umesema hiyo ndo the only way tunaruka.
Tukimana tunaonesha match. Wa.
Yeah, so hiyo ndo I think the first time tulimeet.
Ndo the first time. Ile formally.
So tukiwa hiyo mageuzi ndo tulikuwa kwa residence ya the European Union ambassador.
Octo.
Huko ndo nani alilaunch album yake. Listening party ya Octo.
Leonard, kuna picha fulani mlichachishana Maraya. Why? Hata nilikuwa nadhani tunagojea kuvalishwa vitenge nini nini.
Hamjava?
Sasa tumegojea hadi saa hii.
Maraya pia
Jali msijali.
Maraya saa akatuambia last episode mko wanne.
alitupima. Mko gang.
Tuko wengi. Tuko wengi.
Oh. Alright.
So kila mtu tuna time yake.
So
Bado ufikiwe.
So hapo ndo nika meet Costa.
na bora ufike.
Time yako.
I think aliona alifanya kazi poa. Then sasa siku moja tu niko nimetulia kijani nikapigiwa. Kaniongelesha, nikashindwa sound nani. Then akaniambia, "Boda, ni Costa bana. Oh, nataka tufanye hii." Kaambia, "Ah, sasa ungeanza kuongea vizuri." Anyway, so ndo akaniambia kama naweza kulaunch, naweza enda kum MC, kuhost tu.
Hype ya nini?
So tukahost, nikahost hiyo album launch. Yani kila ngoma. Hiyo day nakumbuka nilikuwa nimesoma na Octo huko nyuma. Song after song after song nasikia tu ni bang after bang after bang.
Jamani mzee.
Ni mzee.
Yani nilikuwa niko like, hey, hey, hey. Alafu sasa hiyo sound ina, unaona sasa hiyo culture yetu sasa.
Alafu
I think sasa unaona most of the songs zenye zina trend zina represent the Kenyan ama African culture. That's what utapata Spotify. Niliona jana ama ni juzi. Spotify na ni mwenye aligain sana from Spotify ni Sofia Nzau after Mwaki hit.
He hit.
So una get, so hiyo sound ni sound ingine different yenye wasee wameanza kuembrace, and I think pia inatukumbusha penye pia tumetoka, so it's also good pia kukumbuka roots zetu.
Yeah. Yeah.
So anyway,
So
Niliona Costa anapendwa na madem, wa. Ile time waliperform K1.
Manyo pesa bro. Manyo
Madem.
Usicheze.
pesa. We.
Kuna stage presence pia.
Lakini hiyo costume ni wewe ulichagua?
Ule naye aliperform gani hiyo ya Black and White?
Yeah, why?
Utaka kushonewa ama ni nini?
Wanakaa hivi.
Well, wacha nimalize sasa. Tukafanya hiyo album, tukafanya nini, ndo tukafanya sa album launch. So album launch tukifanya ilikuwa Alchemist na pia ilikuwa amazing. So hiyo yani hiyo part tu ilinibamba cause kuna time nilipanda stage na yeye akiperform, alikuwa amemaliza kuperform I think set. Kuna ngoma mbili alikuwa ameperform, but kuna hii ngoma moja so alikuwa amebambika nayo, so mi nikamuita arudi sasa aperform, alafu kuna hook fulani inabamba yani.
I perform tena.
So hiyo part sasa nikiimba naona ni kama naimba naye na perform naye, niko like eh, yani ilikuwa different, yani ilikuwa
Mna sync na
Noma.
experience moja amazing. Nikasema mbona nisijichallenge sasa niingie like in a different line. So venye niliona Aqua Blankets nikamcall, nikamwambia ni aje, hii set yako najua una perform na band and yet inaenda kuwa amazing bana, nikakuwa katika nataka kuingililia, nataka kuingia hii set at least nifanye ka hype hapo katikati. And yeah, so akaniita rehearsals.
Iliweza.
Siku ya kwanza nilikuwa game, siku ya pili nikaenda, siku ya tatu, ya mwisho hata nilikuwa nika travel tena naenda Eldoret hiyo siku. So tuka rehearse, alafu sasa the next day tuka perform. So costume, sikuwa na costume na band
Explains a lot.
ilikuwa na already costumes isha wako nazo, wameshona costumes. But sasa nikajiuliza, hey, sasa ndaenda tu hapo Nikae tu jamaa fulani, cause Costa unajua pia alikuwa na costume yake.
Yeah.
Una get? And from the album launch kuna venye pia alikuwa amevaa na kuna venye pia alikuwa amevaa. So nikajua tu jamaa kosi kanzu mahali. Yeah.
Aya.
Naambia, hujabeba zile kanzu zako kwa bag leo ni nipande nayo stage? Akasema hajabeba, but yenye iko ni hiyo sasa ya white.
Damn.
Alafu hizo kamba zinafaa kufungwa kwa mkono. So nilikuwa nimedye nywele, I think the previous day. So it's red. Nikaona hizo kamba, so kufikiria tu haraka haraka nikazifunga. Nilikuwa nipande stage hata mguu tupu pia mimi. Ngiona nikiruka ruka hapo.
Usitake maswali. Uko na Eldoret, Mombasa, Nairobi, chunga usiachwe kufanya fanya vitu kama hizo.
Na Kisumu.
Kisumu.
Every town.
Hey, so
Ni Kiambu tu umeachana nayo but ni sawa.
Kiambu wako iko.
Opendi Mlima? Oh.
Hey, umesema hivyo nikakumbuka hiyo event ya juzi. Watu wanaweza gatekeep vitu hivyo.
Ngemi.
Ngemi.
Ni kitu kama mnaweza tunyima.
Nani aliona poster?
Mimi hata sikuwa
Nani aliona?
Mi
Nika
nimeona.
sikuona.
Gondwana walai.
Hadi we Mbogwa.
Nika Gondwana.
Wewe uliona?
Sikuona. Mimi niliona vitu after.
Na wase wana turn up mbaya.
Same. Na wanang'ara.
Kulikuwa na traffic,
Hiyo kitu ilikuwa na
Ilijaa.
What?
kulikuwa na traffic, kulikuwa na yani mbona unajua mimi hata sikuwa, nilikuwa niende event fulani but iliconfirm last minute. Nilikuwa na events mbili hiyo siku. So kidogo nikapiga na boys wangu, akaniambia ni aje? Kuna gig hapa Showground. Showground karibu na place na stay. So akaniambia kuna hii gig nimekuwa nikifanya hapa Showground. Alikuwa ashaniambia hata ninge tickets. So nikamwambia sawa, na pull up. Na pull up na Malobi.
Huyu ni mjama mwingine tunafaa kumtafuta.
Oh, ni character and a half. Huo but ako camera shy.
Tunafaa kumtafuta. Oh.
Malobi haezi ongea kwa kamera.
Lakini ana prefer streak za watu na za macoins.
Saa zingine ajuagi tukimrecord. So mostly ni yeye tu, inakuwaga tu ni yeye.
So wewe ongea tu. Okay.
So nikamwambia na pull up, akasema niko na tiketi yako na Malobi. Hiyo siku nilikuwa nime travel. Nikirudi nilikuwa nimechoka, so nilikuwa nimedoze tu. Akaniambia ni aje? Mko? Nikamwambia mimi nimedoze. Akaniambia hapana, come. So kulikuwa na Nairobi Street Food Festival alikuwa na host. Sasa nikasema from experience acha tu tupitie, alafu sasa ndo niende gig yangu. Nilikuwa na gig na akina Sahem. Ilikuwa Tamarind huko Kani. Na kulikuwa na gig ya TJ yenye nilihata. So nilikuwa niende Street Food Festival alafu niende kwa TJ nirudi tena festival.
We.
Asa huku wakatuma, hawakutuma deposit, walituma full amount. Saa hiyo saa hiyo.
Enda huko kwa full.
Wow.
So nikakuwa like, sasa do. But sasa ni karibu. So nikapitia nikasema Malobi, mimi nakupeleka, nimechelewa lakini acha nikupeleke nikuache hapo.
Alafu step.
Ni step. Kufika. Kulikuwa kumejaje? Niko like wase wote wametoka.
Ilikuwa inakaa funky.
Nani wase wote?
Guy.
Kuna wase wabigi, kuna watoi, kuna hadi watoi.
Alafu kulikuwanga na theme.
Ilikuwa family event.
Hey.
So nikakuwa shocked, niko like, we, hii nayo ni noma. Sasa nikatoka nikaenda gig hiyo side ingine. And nikiwa gig huko nikasema sinichukue break, nirudi hii area. Charisma na perform. Alafu nimechukua break hiyo side ingine ni choche tu alafu nitoke. Kurudi nikapata sasa ndo massive, sasa ndo mbaya. Yaani nikawa wale watu walikuwa wamesikia kuna gig walitoka home hiyo time. Hiyo place ilikuwa yani unaona arena yote ilikuwa imejaa hivyo.
Hey.
Hiyo place na ni kama unaona venye Kunye na Gondwana zinakuaga. Iko na tu crowd.
Kunya is another event. Nani alikuwa anajua kuna watu walikuwa wanajua. Mimi sikuwa najua.
Jua last minute tiko zikiwa express zilikuwa around kuna
Msema huko enda jua tiko, Sierra distance.
zilikuwa expire.
Ungeongea na Vlad.
Ronga. Wewe ameishi Ronga.
You're the wrong guy.
Tumefika?
Kurudi huko kwa Masai Lodge. Ai.
Uko traumatized.
Unaenda hivi unapatana na simba hapo mbele yako kwanza.
Na hujakula hiyo time.
But hiyo day bado, hiyo day ya Kunye kulikuwa na another event.
Unaenda tu.
Hiyo event ingine ndo sana nilikuwa.
Kulikuwa na event ingine.
Hey, I just wonder how you do it.
I'm sure.
Like you're moving from one spot to another.
Hey, manze.
Like your body isha lock in
Because Kunye was just after Chris Martin, right?
before. It was on a fast or
Was it before?
Ilikuwa before.
31st.
Ilikuwa before?
Ilikuwa before, ilikuwa before, ilikuwa before.
Oh.
I think the week before Christmas.
Yeah.
Tulikuwa Kavali. Actually ilikuwa nini ya Chris Martin.
Hiyo hype.
Pre-party
Pre-party.
Ah, okay.
ya Chris Martin ilikuwa Kavali. Yep.
Like
Haikuwa Habanos.
Pre-party.
Oh, kulikuwa na tena kitu ingine tena Habanos. Si ndio? No, si ni ukweli Ballo. It was on the 7th on the Friday night.
Si naongelelea the weekend before first.
Oh, sawa. Si basi mkasirike kwani nitawa gaslight. Tuendelee kukasirika more. Hey, hiyo mwili yako una ama is it the working out?
Kuna
Like how does your body adjust to that?
Ai, working out gani?
Are you resting so much?
gani?
Mimi naenda gym bana, niko na squad ya gym every Friday.
When do you rest? Kuna diet? Ni nini inakufanya ukue?
Nimeanza niko na diet yenye iko.
Lakini tangu utoke ile zabe, grind.
Less.
By the way, hapo ndio success ilianza.
Ile design umegrind.
We,
Toka hapo umejituma.
Je, kwani before nikikuja hapa ni mimi nilipiga simu?
hey.
Si mliniita.
Hapana, lakini
Ah, si hivyo, si hivyo.
I wasn't successful.
kuna
Lakini
Nyota
difference.
kuna difference.
ilifunguka wa.
Kuna difference.
Yeah, walai.
La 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 la.
Tuna
Kuna event yenye tulienda tukanyeshewa, tukajua labda hiyo ndio baraka yake. Tuka tumeenda event fulani yake.
Hiyo siku nilikuwa naziona. Unajua nilikuwa naona kila kitu hiyo time. Niliona. Nilikuwa naona yani
Uliona tona?
Ulikuwa unavisitiwa na Shamavida.
nilikuwa naona.
Sija Balo ali, sijaona Balo anapenda kusoma hivyo.
Wewe. Wewe, onyo.
Tuko kwa group. Naona ashamaliza vitabu 3. Lakini
Wah,
Wa,
noma manze.
umefanya nika sweat.
Jonito. Jonito wewe si msee fiti.
Umenipea PTSD Jonito.
Wa.
Kusoma na
Hujawezi kasiri.
Hey. Wa. Ni sawa tu.
Lakini mi napenda venye as in hii design bro daily. Hakuna ile time mwili
Hey man, unapiga job.
Uko booked and busy.
inaweza shut down tu yani.
Ama
I think nisha
Juu hizo
unatumia stimulants.
Nilikuwa niulize unatumia?
unajua ukianza kutumia kitu mwili yako itakuwa imezoea, so
itakuwa
So
lazima utumie ndo.
lazima utafute another dopamine.
So but ni kujipanga. Ni kujipanga. Ukipanga hata gigs, unajua utapigiwa na kila msee. But sasa it makes sense unatoka Kisumu leo alafu kesho uko Coast. Inawezekana, yes, but
Si Chris Martin, ulikuwa Chris Martin, kesho yake uko Coast.
Ondoko kwa boeke watu.
yeah. Smart nilikuwa Nairobi.
Hiyo si kesho.
Hiyo same day, hiyo asubuhi.
Hiyo asubuhi tukifukuzwa, yeye alikuwa anapanda ndege huko.
Mzee. Anapanda ndege, niko ai.
Hamtaki kutoka huku leo.
Groucho anaweza wapigia story. So hiyo day tumeenda nikachange, nikachange, nikadrop vitu. So flight yetu I think ilikuwa the first one out. And sasa boys wangu nda ilikuwa na shida.
Na alikuwa kudrop airport.
Sasa ilisimama kwa expressway. Tushape.
Wa?
Nishapiga simu, Groucho ananiuliza, "Wewe uko? Tuna board." Nikamwambia, "Buda, niko hapa expressway. Kwa hii nini ya JKIA hapo. Hapo ndo niko." Ako like sawa. So nikapigia mtu huko nikamwambia niaje, niko hapa, nipe 5 minutes ama 10 minutes nako hapo.
Tutakuwa fika.
Not a lie, but flight ilisimamishwa juu yangu. Aliambia pilot nipe like 6-7 minutes.
Unakimbia huko
Eh, nomo.
Natoka mbio.
kwa customs unaweza acha vitu.
So ujamaa wa Express wanatuuliza, unajua umeweka traffic huku nyuma, tuwasaidie kusukuma. Jamaa ameenda kufungua bonnet. Na kufungua bonnet, si akasota alafu tukafunga. Sasa amewasha ndai, alafu sasa iendi, inaenda tu pole pole hivi, niko like, unajua nikitoka hapa ni sprint.
Na wewe unagojewa.
Hey, mnapelekwa mbio, jina yenyu
Wa.
Ndafika, ndafika.
inasomwa like 10 times.
Actually kuna video nilirekodiwa nikiingia, like the last person kuingia. Niko Coast.
Eh, nomo.
Kana pia kupendwa ni poa, wengine watanyamazia tu hivyo na uachwe.
Eh, bash haiwezi happen bila sasa hata hype.
Oh, by the way, come to think of it.
But ni noma na love experience mpya.
Yeah.
Nimetoka kwa line ya kuhype tu kwa clubs pekee. Gigs zimeanza kuongezeka. Gigs ni different. Ni juzi tu nimefanya silent disco.
Nataka experience hiyo kitu.
Like nimehype na wasa wamevaa headphones.
Naona hype.
Hakuna sound by the way. Unaisikilia hapo.
So na hype.
Ilikuwa inaitwa Threads and Toasts by Expose.
Nice.
Ilikuwa
And that's a good
That's a
design, yani ilikuwa concept noma.
concept, man.
Alafu ni channels tatu. So you have 3 DJs.
Eh.
Wow.
So na hype aje?
So headphones ziko na color codes. Kuna color blue, kuna channel ya blue, ya green na red. So on Saturday kulikuwa na Mr. C, Saem, but Saem alicheza wa kwanza, then Kithan alikuwa na perform, then kulikuwa na Ivy, Miss Boone na Sir Marvin. So Marvin ni alikuwa anacheza kila kitu, Miss Boone na Nisi obviously ni amapiano na na DJ Ivy.
Amapiano, yeah.
So imagine walikuwa wanacheza hivyo watatu. So unapata umeingia green huku Mavo amekushika na reggae. Umeingia red uko Wounds, umeingia blue kwa
Eh.
What?
Enyewe una chizi tu peke yako hivi.
mapiano hapo mbaya. Buda, ilikuwa ni area ndio mnaweza enda kuchill, wasee wanapiga story, but unaona tu wasee wanabambika, yani wasee wana groove. Alafu hizo headphones ziko na nini unaweza control, ziko na volume button unaweza control. So ilifika point nani akapiga mugithi Mavo. Mi sasa nilisahau niko channel zote, naambia watu inua mkono, piga makofi.
Yeah.
Unaona tu sasa piga makofi. Ukiangalia ukiwa umefika hiyo gig na una headphones ndio unafikiria, ah, watu wanafanya nini?
Sasa amefiat.
Manze,
But experience ilikuwa amazing, amazing.
that's a crazy concept.
The first time uliona hizo stuff ni when?
Then kulikuwa pia na Suraj na MGM.
Experience.
Eh,
What?
Na MGM. Imagine.
crazy.
Ilikuwa tumeona unajua kitambo venye clubs zilikuwa zinatingwa before Mosiria, kuna wase walijaribu kuleta hizo headphones, but unajua accountability hapo sasa ni walevi, wase msee labda
Ile time ya COVID. Niliona Claret time fulani.
Ah.
ameenda akamess up nazo. I think hapo ndo the first time nilipata na hizo headphones, but sasa saa hii it's an event by itself.
Pia mimi.
It's something really creative and uko na channel wewe unaweza sikia Mr.
Tangu.
Simi, nasikia Saema, nasikia DJ mwingine.
So unaweza ona msee hapo ana banjo unashindwa rada huyu msee.
Na mwingine amejishikilia hivi.
Mse ako reggae, mse mwingine ako R&B.
Kuna msee ako reggae ameinua tu mkono hivi juu. Mwingine sasa ako hapa.
Wengine mapangale ala.
Mwingine anaanguka naye.
Mwingine chu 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 chu.
But yeah, so ndo nakwambia gigs zimekuwa different, like na enjoy every bit of it. Alafu the traveling comes with now getting to know the other crowd, because outside Nairobi tuko na niche hapa Nairobi. Kuna gigs zenye in Nairobi there's every gig. Utasikia kuna gig ya dancehall. By the riddim Wars 2.0 patani 12th April.
Yeah.
I'll be your host, obviously.
Eh, eh, eh.
Yes. Tutakuwa na Saem Canada again.
Utakuwa na Zoza.
Eh.
CJ Eno,
Kwa kuna kusimama kweli.
Kwani utakuwa na Zoza pia.
tuko na G Money.
Kuinama tu.
Yes. Hiyo siku ndabeba tote bag. Lakini sana denim.
Kiondo.
But edition ya denim na bling. So najua Vlad ashajipanga vizuri. 12th May
Kushine.
Na stylist.
wasa get tickets zao triply.co. So yeah.
Aliziacha huko.
Achana na huyu.
Alafu sasa this time it's a different vibe, ni kama festival.
Hao ni watu ile zabe.
Ni kama festival itakuwa kani.
Ah, really?
Na inaanza from 2 p.m.
Naanza.
all the way to midnight.
Hebu tuma ticket tuone.
Nitumie. Sawa.
Riddim zote cheki poster.
Bado?
Imetokea.
Imetokea juzi.
Ya M imetokea leo. Hizo by the time nini ina drop, hizo zingine zitakuwa zimetokea, but tuko na Jimani.
Sasa tokea na picha yako.
Nikutumia yangu, si yangu iko already, niko na nikutumia.
Tuma yako.
Tuma yako tutapost.
Sasa
Tutaweka hapo.
Wase watakam, wase wanakupenda.
ma lineups unajua ni heavy kama kawaida.
Yeah.
The last one yani, what?
Jimani.
Hey.
Vlad, ulisikia kitu alikuwa?
Sikuwa.
Alikuwa.
Ilikuwa.
Alikuwa.
Event gani?
Ilikuwa Vlad.
Ulikuwa. Si
Reading was
Oh, nimekumbuka.
ndio nilikuwa nimetoka tu exams.
Nimekumbuka.
ulikuwa nakumbuka
Oh.
Yeah, remember.
Iliweza.
Ilikuwa crazy by the way.
iliweza.
Iliweza.
Hiyo siku nilikamka sijaoga wala sikuwa najua kuna event. Sikuwa najua kuna event, nimetoka tu kwa nyumba tuna drive around.
Dem yako ana watching podcast.
Tulikuwa naye hata ya kuoga.
Si hata alisema, I think ulisema kwa pod.
Si alikuwa.
Mlikuwa mmeenda tu mashughuli.
Alisema kwa pod.
Ulisema kwa pod hiyo time.
Man, tulikuwa tu
Alikuja na slippers ama alikuja na nini hiyo gig?
Si shorts?
I think ni slides ama shorts.
Alikuwa na slides though.
I guess some shit.
Kuna kitu tu ulikuwa umevaa yenye si.
Mimi nilikuwa nimetoka exams.
Nilikuwa
Hiyo ndio mimi nilikuwa nimetoka exams.
mimi sikuwa najua event ina happen wala hiyo day.
Vlad.
Ilikuwa
Nilipewa tu hype, nikaona hii siwezi miss. Na hiyo lineup, ilikuwa it was worth it.
Imagine hii next pia ni after exams zangu. So
Pia unasoma sana.
unasikia fiti.
definitely.
Tafuta mama.
Nafurahi.
But unajua sasa
Up down. Uwekwe wekwe kidogo.
uzuri unajua tungekuwekea event first April, but sasa tutakuwekea 12th April.
Fool's Day, hiyo siku yako.
Day.
But sasa lazima ufanye exam.
Tutakuacha celebrate.
Hiyo Farii ange celebrate.
At least.
We, kuna dem ni full February 14th, full April birthday yake. Every day anaweka good morning kwa good night. Na unaniita mimi full. Shame on you. Unajua kwanza nimekuwa nikiona TikTok watu wakiongelelea hii story ya the bar was too low.
Tough.
What are you all going through out here? Bare minimum iko chini ya bare minimum na ika
Hey!
Watu huku nje mnaona watu ni wazuri, lakini vitu watu wanafanya chini ya maji.
ati I was willing to go back to him after he gave birth.
Unafaa kufungua swimming pool Nairobi yote.
He told bas.
Watu wapatane.
Chini ya maji watu ni wengi.
Huku ni kunoma.
Wow.
Like ni traumatizing hadi. Lenyewe tafuta love.
Lakini already kunayo.
So utafute maflota za chapo.
Man.
Kuna watu tunaweza.
Jonito.
Si ni ukweli, unajua kuna watu swimming si ya kila mtu. Wengine wetu tunang'aranga kwa maji.
Eh, si ya kila. Ujaona hizo picha?
We are just there to look sexy.
Chapo kina float.
Anyway, as I was saying,
Kuna chapo ya KQ.
the views expressed on this podcast are of the host.
You have nothing to do with it.
Chapo ni ya gwedhe. Si tunasema chapo ya gwedhe.
Ni
Meaning, nimenawa.
Hajasema ni ngapi?
Lakini kusema tu ukweli.
Oyi, chapati moja.
Chapati moja bigi imekila tu hapo hivi.
Babu kwa sababu.
Eh.
Anyway, so unapata huku niko Riddim Wars.
Mm. Mhm.
The next gig na host nilihost hiyo ya headphones. Then unapata, sorry, unapata nimesikia karibu zimepasa pasa. I think hiyo ndio kitu iko kwa vibe.
Mm.
Relax, relax.
Riddim Wars.
So the next one unasikia na host Nairobi Sing Along, uko like
Mhm.
Ushai host ki wedding?
Yangu utanihostia?
Walai. Noma sana.
Na mazishi, na mazishi.
Inakaa kubamba.
Mazishi ndo sijai. Na sitamani kuhost, acheni hizo.
Tena mazishi. Kai Jonito calm down.
Hiyo ndo sasa sitamani kuhost.
Unajua kuna si hivyo, kuna wase
Mi uko emotional. Naweza lia nikiambia watoe sadaka.
Kazi ni kazi.
Tumeni kwa hii
Naweza lia nikitoa sadaka.
video production wanaekanga yani first kwa page yao funerals, like hata weki weddings.
Oh, siku hizi kuna ku live stream.
Eh, so kuna wase hiyo ndio inakuanga busy yao.
Oh, eh. Ni technology.
Msee anakuambia ati nitafutie matanga.
Kuna mtu ashaniita ni host wedding funeral service nikaogopa.
Kwa Chebukati.
Bye guys.
Hata mimi naona nikienda na wewe usiniache. Wedding umefanya for real?
Kuna msee alinicall akaniambia nifanye funeral. Before nilikuwa nafanya weddings.
Ama ya Shira. Labda ni Shira.
Nice.
Nilikuwa nafanya weddings sana.
Wewe.
So after kunyoa
Tutakanseliwa juu ya mtu mmoja.
Si, hata sina nikiwa na dread. Way, way, way before.
Eh.
Maana ni pinch.
oh.
Nilikuwa nafanya wedo sana. But
Okay.
Eh.
sasa niliona kuna time weddings zinakuja na pressure yao. And that's why hiyo naachianga Kibunja.
Utakula saa ngapi?
Kibunja anajua kudeal na shout out to Kibush. The only MC than LLB.
Damn.
So nilikuwa nafanyaga wedo, but sasa unapata pressure ya wedding haitokagi hata kwa bride na groom saa zingine. Tukaga kwa fahamu.
Kuna na ile te
Wao ndo kuna mademands.
I don't think kuna ngoma ya Kikuyu ya wedo sijui.
Eh.
I think hapo nara nilianza kujua hizo ngoma za nini. Tulikuwa pangaga playlist.
wa
Lakini hizo ushika.
Hizo ndo nilikuwa naita the easiest weddings kwa sababu ukicheza tu hizo ngoma una vibe.
Wana nice.
Wanabambika.
Ukipewa hiyo time ukipewa wedding ya Mkisii na Masai, itabidi umetafuta kwanza utulie kidogo.
Eh, hata hao walitoana wapi?
Wa.
Hiyo si ni red flag.
Acha wewe acha. Usikuwe tribalist.
Sikuwe tribal ni nini wewe?
Sasa mimi nasema tu kweli.
Usikuwe tribalist.
Aje sasa watu wana discuss nini? Damn, crazy.
Kuna time umepatana na wasee ukigig kumake KMC. Mzee wasee wabambiki na hype yako.
Eh.
Aende home.
Wanakuangalia tu.
Hako hyped.
Yeah.
Wa
Isha happen. Isha happen before. Isha happen before. But haiku happen ati msetu anakuja anakuambia, okay, unaweza read crowd one
Una read the crowd tu.
Mm.
penye mnawapeleka si huko.
Switch up.
Una get. So unaweza bonga na DJ unafanya kazi na yeye alafu muamue tu ni aje, tujaribu tu switch up. Mwingine atakwambia ni aje, unaona tuende aje, unaona tufanye aje, ama yeye anakwambia naona sasa tuingie dance, naona sasa tuingie amapiano, naona sasa tuingie unsi, naona sasa tufanye hivyo.
Lakini an event.
So kuna event
So maybe.
niliendaga, nishaipelekwa nikianza, niliendaga kulikuwaga na Groove Awards.
Hiyo uh-huh.
So nishainominatiwa Groove Awards. Alafu sasa kulikuwaga na tours. So kwa hizi Groove Tours ulikuwa unapewa MC, DJ, unaenda kila msee alikuwa na allocate place. Ya Macha iliweza, nilibambika ya Machakos. Hiyo time People's Park bado ni mpya nini nini,
Bamba.
Ah, ilikuwa the thing.
iliweza. But nimefurahi.
Masako Sevens.
First, I think first ever yangu ilikuwaga Kakamega. Nimebambika. Hiyo time tulikuwa na travel wasanii wote pamoja. So unapata hapo kuna kina Daddy Owen, kuna kina nani. Mna vibe, yani ilikuwa tu an amazing experience. Then tulikuwa na Doze LD hiyo time. So the morning,
Na una perform Kakamega.
Eh.
si mbali. So the next morning tumetoka sisi hao mpaka Kach Stadium. Buhu. Ilikuwa Bukhungu.
Sijaenda Kach.
Ilikuwa kwa study. Tumefika. Grao. Pa! Imejaa.
Hiyo ni gospel ama?
What?
Gospel.
Yeah.
Ah, gospel lazima ishike huko.
Kwanza hiyo era ya Groove Awards.
Imejaa. Imejaa. But ujue hiyo time tumeenda stage. Unaambia sasa inua mkono juu. Watu wanakuangalia.
So juzi ndo hata nimekumbusha, nikaambiwa ase walikuwa wamezoea roadshow, not in a bad way, but gigs zenye walikuwa wanapata mostly ni roadshow. So unajua wasa wakienda huko anaenda anapata ye kazi yake ni kuangalia wale watu wa kudance ndo anaenda na.
Kina Mush. Anaendanga.
Ah,
Ah, yeah,
Oh.
so ni kuwafuata.
okay.
Yeah, na dance.
It's like 8 9 years ago. So unajua hiyo time ni ile mse ameona msanii mwenye anamwonaga kwa TV, so ako like, "Wow,
What?
Yeah, nadai tu kuona.
ule ndadi oe," una get?
So starstruck.
I think hiyo naye hiyo nilikuwa Kakamega, lakini kuna mlima nilipanda
Wasemkini support. Akimkini support.
Eh.
kupanda. But unajua pia una maneuver your way through it. Siku hizi in every gig that I go to, unapata, I think kuna ka tension unakuwaga nayo, una get, because ukizoea kufanya the same thing, siwezi kubamba na nibambe Farii na nibambe Vlad, una get?
Kweli. Na bo.
So nikikuja
Toa.
Toa.
kwa Jonito, kuna venye naweza mbamba, kuna venye naweza bamba Farii, kuna venye naweza bamba Vlad. So mi hucheza tu na sitaki kusema na akili za watu, but mi hucheza vi different every area naenda.
Nice.
From
Kuna video nilipost TikTok yenye nilikuwa Kakamega. So unajua ukienda Kakamega, this is the second time sasa, as in not the second time being there, but as in this is a different experience.
Yeah, hyping. Yeah.
Una get? So nikiwa Kakamega huko na niliimba rada rada ni gani wasana imba, una get? So watu wame
Okay.
Ana evolve
nini, wana evolve.
Ati wana evolve.
Wanachana.
from road shows.
Toka hivyo kisimama mali inaendelea.
Lakini wewe evolve inakubamba juu wewe na Kiragu mlienda caves.
To wrap up.
So
Watu waende home.
Eh, noma.
what's next for Mana Hype Ballo?
What's next ni kutry to as many things as possible. I think there's a way I view my events and my gigs. And pia kujichallenge.
There was a last time kwa episode ulikuwa umesema utakuwa DJ. So tumegoja hiyo set ya kwanza.
Naweza niuliza mimi experience.
Na kwani hiyo show yenye nawaita kwani ni
Wewe ndo
Kwani una DJ?
Fari?
DJ.
Eh?
Hujasema wewe ndo DJ.
Niite mimi nikufunze.
Mi ndo everything.
Oh, sawa,
Alafu
Oh, eh.
washajua.
hata riddim wars haitakuwa the same experience kama last time.
Hii unatuambia tukuje sisi wenye tunaweza ng'ara kwa pool.
Oh, ala, noma.
Hiyo pool party unafikiria ni nini?
Ni
Oh, wewe ndio una mix noma.
Mi ndo nafanya kila kitu. And now si just si mix, cause mtanda mix mu expect next ni wacheze hii ama ni hype hivi. It's the same thing. But hii ni different. Hii hata niko hadi na band.
nice.
Nangoja kuona.
Hey.
Eh.
Ish.
Hata riddim wars naifanya totally different this time.
Let him cook. All right.
Eh.
Ndio nda hype na tutakuwa na Zijeheno na Jimani hiyo sound clash. But also I think either with Saem ama Kaneda will do a different thing.
Can't wait, man.
So that's why I'm just challenging myself, because everyone loves music and there's a way unaweza kaa kwa nyumba usikize mix YouTube.
Wow.
Yeah.
And then so mbona ukuje gig?
Ukifanya vitu zako tu inakubamba.
Una get?
Yeah, different experience.
Reason nakwambia ukuje gig ni juu nakupa experience. So ukikam ndio tutakuwa na mabishto wangu wenye wana play, wasata play the normal way me, and that's what I'm currently doing. I'm niko kitchen.
Na cook.
Cook, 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 man.
Cook, cook.
El Chefe.
Tunangoja kucheki.
At least when you're doing it differently, it gives people a different experience.
Nangoja.
And pia inakufungulia other doors.
Love that.
So a mosquito unakwanga umepewa cheo gani?
Mi ni player.
Wewe
Wewe ni player kweli?
Mi ni player.
mwenye unapiganga makelele hivyo.
Wa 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 wa.
Wewe nimekuwitness.
Hamkuona nikichenga msadi akalala down?
Kai, nilimekuwitness ukipiga hizo makelele huko.
Hamkuona?
Ukifanya?
Ay ay ay, unanichukulia ngaje ndogo aje?
Ah ah.
Haukuona nilichenga msadi alikaa chini, alala?
Oh, alichenga.
Niliona kupiga pena tone ya Samira.
Hata tuna kuna huyu baba.
Alifunga.
Sijakataa we ni player, nasema tu kwa Mosquito weni.
Ai, kwani huyu ni nani? Ha?
As in kwa
Si nimekuja hadi Zido nikawaona. Mniite
tuna
Sido?
hizo vitu, si wewe na Jonito.
Si atu training yo.
Ni ndo mnasema muendelee kuniita hizo vitu. I would love that for me.
sawa, tutapanga Zoza FC versus Mosquito.
Ui, si hivyo ndo pesa inanyua.
Oh, by the way, Mosquito sahi amwezani na Mosquito. Amwezani na sisi.
Pia Zoza ni wanoma.
Pia sisi unaweza na sisi.
Naomba nijiondoe kidogo, kidogo tu.
Tulifungaga Zoza.
Yote
Tulifunga Zoza siku fulani Kiragu karibu atutoe miguu. Na hiyo time ilikuwa 7 aside. Sasa hii 11 aside.
hata sikuwa.
Ile jezi yake ya
Wamekuwa zido maboys.
Tumekuwa zido.
Wako serious.
Tusker bado anavaa.
Akina Kiragu wana cook.
Kiragu alikuwa legend Tusker, lakini Tusker Youth.
Hai.
Kiragu is a legend. Lakini no, Zoza na Mosquito 11 aside amwezi.
Eh.
Amjona results
Tumekula tizi, watu wako zido.
Tunapiga tizi.
watu walipigwa 9 juzi.
Si wacha tu gani?
Two.
Juzi
9.
Hawa.
ilikuwa ya madem.
Nasema the previous game Before ya Sawarongai.
Si ni marefa.
Mlicheza na watu wa Ngong ama sijui ni watu wapi?
Watu wa Ngong watu wa huko kwenyu si ndio walikula 9.
Watu kwetu.
Ati kwetu kwenu.
Yaani Rongai imekuwa tena kwetu.
Naruka kwenu.
Watu walikula 9-3. Ukumbuki ama ukuona poster nikutumie?
Ah.
Ah.
But anyway, also I have a tournament yenye ni celebrities. So strictly celebrities tournament.
Oh, watu kaa sisi.
So kuna team fulani nimeona wanajiita FC content creators.
Tunakumbuka ukiplan.
Nimeona wanapiga game, wanacheza 11 aside sana.
Nee.
So acha tuwasamee, tusiwaitia mosquito hiyo main. Tutaleta sasa wasi wengine ndo wacheze sasa celebrities tournament.
Hawa wadogo.
Yeah, so by
Nimetakina nani? Inaweza kuwa interesting.
Si ndio?
Unawajua?
the time video inaenda up, I think tutakuwa
I'd like to see it.
Utakosha.
na date na tutakuwa na location. So if you have a team, najua Sandwich pia na team, so
Lovely. Oh, ni hiyo?
si hiyo, but
Pia Zoza iko na team.
basically just it's an all-star
Zoza iko na team ingine deadly.
Sawa sawa.
tournament. So Black Samurai wako na team, Kavali pia wako na team.
Mi nitakuja kucheer lady.
Eh,
Tulichapa Kavali last week. We.
Nitakuja kucheer lady mimi.
Karibu.
Oh, malizia.
Ta tuna wrap up.
tunafaa kurap up pia.
Naweza socials.
Asanteni, nimebonga na feel nimebonga sana.
Eh,
Wewe
Vile tulikuwa
umeap.
umebonga.
But
tunataka.
tumejibamba kwetu, tumejibamba.
Imebamba, imebamba.
Hey, nyota imewaka ka light.
Na tunalipa na madeni hapa saa hii.
Kako na JD yetu.
Podi yetu kwanza ya Kisumu.
Ehe.
Tunaiweka coast.
Sasa unajua before tuende Kisumu ndo
By the way.
Kisumu.
nilienda ile zabe.
Oh, by the way, wa Kilimani.
Safari hakukuwa hiyo ya Kisumu.
Ilikuwa Great Wall. Vitu zilikuwa black and white.
Hapana.
We thank God right now.
Oh, vitu zilikuwa black and white, but niliona game ya Man U na Arsenal, tuliona game ya Man U na Man City, Arsenal na Man City.
Si akina Van Nistelrooy, si hiyo enzi.
Eh, live.
No, for real, niliona live.
Oh, walai. Oh.
Niliona live.
Zile zinakuja na K24.
Si nilikuwa nadhani.
Hapana. Hapana, tutapiga.
Kuna Super Sport.
Ai.
Kuna goti vile yenye nalipa hadi inaonyesha hadi game.
Eh.
Au kamefungwaje ako na kaweza ka
Hey.
Eh, the economy
Noma.
No,
imagine.
is doing wonderfully.
for real. For real, for real, for real.
But
Hayo ni poa.
Niliona games, kuna game yetu niliona Arsenal na Man U.
that
So ile mtaa si mbaya.
Ni poa, unajua sasa inakuwaga tu notion ya wasee.
Na pia utapenda kusoma.
Do your findings, don't just wow.
Oh, na pia nilicheza ball, nilijibamba venye nilicheza ball.
Ah, nice.
Ah, tulinyeshewa, lazima ungecheza ball bana.
Lakini unajua pia ukiwa mtu mzuri in this life unapeingia a long way.
Manze. So next useme hivyo.
Ingekuwa mimi watu wange show up for me in this life.
Useme hivyo wewe.
We.
Nasema tu as a joke, huu kwanza ataanza kucheka cheka hapo akifikiria mambo ni mchezo before akuwe serious.
Okay.
We na Mushi mtaanza msomo, sijui nani, pole pole.
But anyway, kwa
Anyways, so next pod tunafanya na wewe ni Costo.
Next tunaweza ifanya customer, tunaweza ifanya live kwa
Summer Tides.
Nice.
hiyo tona before.
By the ile podcast ya Coast wanadai collab wameni text.
Ah, by the way. Nani ya?
So
By the
Watu wa Mrija.
When tuli shout out last time?
Tight wanaitwa Tight Click.
alright.
Tights,
Hadi niliwa follow, like them, I like them.
Tight Click podcast.
Pia mimi nimekuwa podcast mingi na ni kama nitafanya podcast.
By the way tulisema na
So mlikuwa hiyo siku ya tona
Tutakusikiza.
Mkini support akiwa mkini support guys, mkini support.
nilikuwa na kina Ashley.
alikuwa ni akina Wasandra.
Fanya.
Ile akuwa
DSQ, huko DSQ.
Ah, DSK sikuwa DSK.
DSQ. Ya
Anaitwa DSQ na DSQ.
Alafu unajua usha build
DST.
Ilikuwa Banter Box.
audience.
Oh, but
Alikuwa akina Wasandra ya hiyo.
Ilikuwa Banter Box.
ah. Kwani niko Jaba.
Ai, ni the same studio.
Waizani
Kizungu huyu jamaa takimbizwa.
hatoboi.
Na kwani nilikuwa nasoma Kiswahili.
Unajuaje?
Kuna kitabu ya Kiswahili ulileta?
Kuna difference ya kusoma na kuongea.
Hebu twendeni home.
Nimpelekea Taifa Leo.
Ema kamusi.
Mwana sport.
Kidagaa kimemwozea hapo.
But anyway, thank you so much.
Socials, yeah.
Social zangu ni Hype Ballo.
Cheers, man. It's been nice having you.
Hype Ballo everywhere.
Voice of the party.
Instagram, TikTok.
Kuna ile caption, kuna nini fulani uliprint hapo nyuma.
Ilikuwa lyrics za ngoma.
Ilikuwa ya Chris Kaiga.
Oh, yeah. So before kuna tisho zangu za kwanza zilikuwa na lyrics za Chronics, ngoma ni Legend. Yeah, so hii ingine nilikuwa nasikia ngoma ziko na Ballo hapo katikati. So next ni halo halo, nimekuja na tangazo Ballo.
Hello.
So Ballo, anyway, hiyo ingine ni kuingiza ndani ya box kama
Noma.
But
Ballo.
Hey.
Alafu ya Black uliona?
creativity.
Ya
Kwani mtu
Sijaona
Black sana nilivaa the next day.
creativity.
Ya Black ni Ballo Ballo kijana barobaro.
ya Costo siku.
Hey, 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 hiyo ni
Hi.
Hebu twendeni home.
noma.
Hey, hey.
Yeah, for that hizo match unaweza zipata kwa DM. So anyway.
Unauza how much?
Kuje tuongee.
Bei rahisi tu.
All right.
Ukishauza kitu quality itasell.
Yeah, but anyway, asanteni sana kwa kunihave.
Wewe unauza nini? Tutaziweka hapa.
Mi siuzi.
Nisaidie. Nilikuwa nishasahau strips zangu ndo naenda kumeza.
Ukibuy
Na napata vitu.
But
match ya Ballo unapata Strepsils free.
We hapo utaanza kufanya hapa unpaid advertisements.
Strepsils watulipe leo.
anyway, so see you next time.
We.
Thank you so much for having me. I think so podcast tutafanya huko.
Yeah, tutafanya huko, yeah.
But
Mwa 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 tusoni. Nataka afike mpaka mwisho ndo nilimfanya mwa mwa. So usipo watch ni jua nilikufanya hivyo. Maybe macho ni I watch.
Time imeisha.
Thoni Thoni heo.
Mwambie shout out.
Shout out to you, Soni.
Yeah.
Mbona umenitupa?
99. Yeah. Hapo nyuma sema zoza. Hapo nyuma sema zoza. Hapo nyuma sema yeah. Niko na fans kina form ni kuzoza gwethe imefanya nigeuke kisoja. Mama anadai san kuwa dokta, Nena anadai guap na kuroga. Form ni kuchachisha magalizwa na back it up. Hapo nyuma sema zoza. Form ni kuchachisha magalizwa na back it up. Hapo nyuma sema zoza. Ketepa na kibigiji kusanifu kwa kizigizi. Ani ni mdhikidhik na anadai kinini nini movie hapa scenes niko ndiko siki DVD kusepa daily ndiyo dream so let be na CVV. My haters now.